Songea DC safi, mpo vizuri? Nawashukuru hamjaniangusha. Ndugu zangu, watumishi wenzangu wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea, mbele yetu tumetembelewa na wageni kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kama ambavyo mnaona vipeperushi mmepewa pamoja na hizo kacha, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iko katika zoezi la uboreshaji wa taarifa za mpiga kura. Naamini hapa wote ni wapiga kura. Kwa hiyo niwasihi sana watumishi wenzangu, tumetoka kwenye nyumba zetu maeneo tofauti tofauti, tuna watu na jamii tunaoishi nao kule. Sisi wote tukawe mabalozi kuwafikishia taarifa ndugu zetu, wananchi wenzetu na hata jamii. Lakini pia yuko mchungaji pale Eriki, atatusaidia pia kufikisha taarifa kanisani kwake kwamba jamani, mnatakiwa muende kuboresha taarifa zetu. Lakini pia tunaye Imamu Muhamedi hapo Sinkara, atatusaidia kufika msikitini kutoa taarifa. Kwa hiyo niwaombe sana mkawe mabalozi. Uandikishaji au uboreshaji wa taarifa unaanza tarehe 12 ya mwezi huu Januari. Tarehe 12 mpaka tarehe 18 muende mkaboreshe taarifa zenu ili muwe wapiga kura halali pale ambapo mwaka huu tutakwenda kupiga kura kuwachagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usipokuwa na kitambulisho huwezi kupata uhalali wa kupiga kura. Niwaombe sana mkanisaidie kufikisha ujumbe huu. Asanteni sana. Sasa niwakaribishe ndugu zetu kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Timu iliyopo hapa ni timu kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Huwezi ukachagua rais, mbunge wala diwani kama hujajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Sawa jamani, Watanzania wanaperamio wenzangu, muda mwingi mlikuwa mnasubiria, sasa muda umefika. Tarehe 12 hadi tarehe 18 kwa siku 7. Zoezi litafanyika katika baadhi ya halmashauri zilizopo katika mkoa wetu. Halmashauri mojawapo itakayofanya uboreshaji ni pamoja na Songea DC.